Moja kati ya stori ambazo ama habari ambayo ni kubwa zaidi kwa wiki hii ni kuhusiana na kukamatwa kwa Tundu Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chadema ama Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na ishu ambayo imekuwa sensitive sana kutokana na comments mbalimbali za wadau na wanaharakati ambao wameguswa na tukio hili. Tundu Lissu inadaiwa kwamba alikwenda kwenye mkutano ambao ulishapigwa marufuku na serikali na taarifa ilishatolewa, lakini akasema kwamba mimi nakwenda huko Mbeya kuweza kufanya mkutano huo na vijana, kwa hiyo vijana mnapaswa kunisubiri na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia taarifa ambayo imeendelea kusambaa sasa hivi ni kuhusiana pia na Freeman Aikaeli Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa Chadema, na yeye pia amekamatwa na polisi, na kwa taarifa ambayo ilitoka jana ni kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kupigwa vibaya na polisi, aliweza kufanyiwa ukatili wa hali ya juu wa kupigwa vibaya pamoja na kufanyiwa manyanyaso ya hapa na pale na kutupa kama mzigo kwenye gari ya polisi. Kwa hiyo ni taarifa ambazo zinaendelea kusambaa na kila mmoja ameguswa na taarifa hizi. Kama zitakuwa ni za uhakika, basi itakuwa ni kitendo cha kinyama sana ambacho kimefanyika of course, lakini kinachosemekana kwamba tatizo hasa ni mkutano huo wa hadhara ambao umekatazwa. Kwa hivyo tunarudi enzi zile zile ambazo kulikuwa kuna bani ya mikutano ya hadhara, vyama mbalimbali kuweza kufanya mikutano, makongamano and all that, lakini huenda ikawa labda kuna makosa ambayo wameyakiuka kwenye kutekeleza basi jambo lao kwa serikali yetu sikivu ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hivyo tuendelee kusubiri tuone ni namna gani ambavyo wanakwenda kulishughulikia ama kulihandle hili swala, kutokana kwamba limegusa Watanzania wengi na wanachadema, Watanzania kwa ujumla wameweza kutoa malalamiko yao kwamba hili jambo si la kufumbiwa macho kabisa, kutokana kwamba mama mwenyewe alisharuhusu mikutano na watu wakawa wanafanya mikutano kwa amani, hakuna mtu anatekwa and all that. Lakini hapa juzi kati pia ilisemekana kwamba mtu ambaye alishtakiwa kwa kuchoma picha ya Rais Samia na kuweza kutoka kwa dhamana ya Watanzania amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Kwa hivyo hajulikani alipo mpaka sasa hivi, na taarifa ilitoka kwa baba yake mzazi ambaye alisema kwamba anahitaji kumpata mwanaye akiwa hai au amekufa. Kwa hiyo kuna matukio ambayo pengine yameanza kujitokeza kwa kipindi hiki cha karibia na uchaguzi, ambayo pia inawezekana ikawa sio mazuri na yanaathiri image ya Dr. Samia ambaye anakwenda kugombea tena kiti cha urais mwaka 2025. So ni kuachie wewe ili tukio, na tunaendelea kulisubiria linavyoendelea, linavyotokota, tutaendelea kukujuza ni jinsi gani ambavyo linakuwa. Drop your comment. Hii ni NTV, bye bye.